Ukiambiwa umzungumzie Mkubwa Fella kwa maneno kadhaa, unaweza ukamuhadithia ni mtu wa namna gani?
Cha kwanza, Mkubwa mara nyingi huwa anatazama mbele, yani yeye atazame hapa. Yani akikuona yeye anakupigia mahesabu mara mbili mara tatu. Sometimes najiuliza hata Diamond leo huenda naye pia anatumia skills za Mkubwa wakati mwingine. Yani nahisi hicho kitu kwa sababu Mkubwa akikwambia kesho utakuwa mtu fulani, utakuwa kweli mtu fulani. Sio Mungu, sio malaika, sio nabii yeye. Ehe. Lakini Mkubwa ana maono fulani hivi, akikwambia wewe hebu ngoja thubutu kufanya hili, kesho unaweza ukawa. Kwa sababu mimi wakati ananichukua hata alikuwa sijui kuimba vizuri. Yaani nilikuwa sijui. Lakini pia pale walinijua kwamba mimi pia ni dancer, kwa sababu sasa alikuwa anajua mimi ni dancer, kwa sababu nilikuwa nachukua chukua zawadi zawadi mashuleni. Ehe, kwa ajili ya kudance dance hivi. Kwa hiyo Mkubwa anakufikiria mara mbili. Kama akikuona wewe si kitu, yani wewe huna kitu, anakujenga kwa njia nyingine kwamba bwana wewe huna hili, bwana fanya hili. Hii ukifanya utakuwa. Lakini pia hataki kukukosa, hataki kukupoteza. Anajua akikutengeneza huenda kesho ukawa hivi. Kwa hiyo yeye pia aliona kitu changu mimi ndani yangu kabla mimi mwenyewe kujijua mimi nina kitu gani. Sijui unaelewa? Kwa hiyo Mkubwa ni mzazi wa kazi. Yaani nikizungumzia mzazi wa kazi nielewe. Yaani mzazi wa kazi, yani mzazi ambaye anajua wewe kazi yako, yani kwa sababu umeenda na talent yako, anajua wewe akupitishe vipi au akutengeneze vipi mradi wewe uwe ni ajira. Yaani uwe wewe ni biashara pia kwa watu. Si unaelewa? Na Mkubwa naweza nikasema hakuna mtu asiyekuwa na mapungufu. Kila mtu ana mapungufu yake, ana madhaifu yake. Kwa hiyo hatuyabebi makosa kama ni sehemu ya kumuua mtu. Tuwaga tunasema tukimpenda mtu tunampenda pamoja na madhaifu yake, tunakubaliana na kila kitu, si ndio? Japokuwa wengi wanazungumza mengi pia kwa Mkubwa, na wakati mwingine watu wengine pia ambao wamefeli, wakati mwingine huwa wanazungumza vibaya kwa mtu kwa sababu ili wapate njia ile ambayo yeye labda aliona, mimi nimefeli, nikimtumia huyu hata kwa kumbeza naweza nikapata nafasi. Najua watu wengi huwa wanamzungumzia labda Mkubwa kwa njia tofauti, lakini Mkubwa sawa, japo ana mapungufu yake, kisi mapungufu kama wale watu wanaoyasema nje. Wengi wao ambao wanajua mapungufu ya Mkubwa ndio sisi ambao sisi tuko naye, na hatuwezi kuzungumza mabaya kwa Mkubwa kwa sababu tunajua Mkubwa alitutoa wapi na leo tunatambulika kwa sababu gani na yeye alitumia nguvu gani. Hakuna mzazi wa mtu au ndugu wa mtu aliyobeba kikapu cha mchele au cha unga kuleta ofisini bwana, kwamba bwana, au kuleta pale kituoni kwamba bwana huu mchele ni wa kuwapikia watu au kumpikia mwanangu. Yeye alipambana, yeye anajua yeye. Wakati mwingine ililipwa kodi bila watu kujua kwamba hii kodi ya jengo inalipwa vipi, alitumia hiyo nguvu zake pia. Kwa hiyo mimi nitamzungumzia Mkubwa kwa mazuri kwa sababu alinijenga mpaka leo kuwa hapa. Kukutana na changamoto nyingine ni sehemu ya wewe kujifunza kuwa wewe. Sasa huwezi kuwa wewe bila kukutana na changamoto. Kwa hiyo Mkubwa hatuwezi kumzungumzia vibaya. Mkubwa ni sehemu pati ya mzazi, anacheza kama mzazi, na pia Mkubwa ana maono mengi sana kwenye vipaji, yani kwenye talent. Yani ukiona kipaji anakuambia talent ipo. Wewe hauna, anakuambia wewe bwana, wewe huna hiyo talent, fanya kitu kingine. Ila wewe unaweza ukafanya kitu fulani kitakusaidia. Ndio Mkubwa hivyo alivyo.
Waga ina kukata namna gani ukisikia Mkubwa anazungumzwa mabaya kwenye mitandao au kwenye media tofauti, kama ambavyo unasema unasikia hizo story wanamuongelea tofauti sana sometimes?
Sasa unajua sisi binadamu tuko hivi, tuko huwezi kumfanyia kila mtu jema akaliona ni jema. Yaani ndivyo ilivyo. Yaani huwezi ukafanya kila jambo, ukamtendea mtu kila jambo wema, labda akakulipa kwa wema. Unaweza ukamlipa mtu wema mwingi, lakini akakulipa mabaya kibao. Si unaelewa? Au uende ukamfanyia mema machache na pia akakuongezea mabaya kibao. Kwa hiyo mtu anayemzungumzia vibaya Mkubwa, kwa nafasi yake yeye anayoizungumza hatuwezi kumuingilia kwa nini anazungumza yale, labda ana maslahi yake au anazungumza vile na maana ana sababu zake za msingi kuzungumza hivyo. Na mwingine hamui mtu kwa sababu Eti kwamba huyu amenikosea. Wakati mwingine mtu anamuua mtu kwa sababu ya yeye kupata njia eneo fulani. Si unaelewa? Tunaona leo hata kwenye maofisi bwana, mtu anaenda kumsilibia mtu fulani afukuzwe mradi akae yeye ile sehemu. Lakini kwa sababu yeye mradi hawezi kupata tena apate, ajipatie kile anachokihitaji. Yaani ana sababu zake.
Sawa, lakini Enock, haufikiri kwamba hawa watu ambao wanazungumza hayo maneno kwenye social media juu ya yale ambayo yanaongelewa kama vile ni watu ambao wanawatetea sana nyie, yani watu ambao wanathamini maslahi yenu, walitamani kuona mna vitu vikubwa vingi zaidi, si ajabu hata hivi ambavyo sasa hivi mnavyo.
Sasa wasingezungumza sasa hivi sasa. Na hawakupaswa kuzungumza sasa hivi. Walipaswa kuzungumza wakati pia tuko ndani na tunafanya kazi, labda tunasema. Ukizungumza wakati mechi imeisha afu unakuja kumlaumu mchezaji, inakuwa ni makosa, kwa sababu kuna kipindi cha mapumziko. Nenda kamwambie mchezaji kwamba bwana wewe bwana, hapa umecheza rafu au hapa umecheza hivi, pale unatakiwa ucheze 4-4-2, hapa unatakiwa ucheze hivi. Haiwezekani wewe mechi imeisha na kuja kumsema mtu, hiyo ni vibaya. Na wakati mwingine pia unaweza ukamsema kocha wakati pia timu inaendelea kufanya kazi, bwana kocha njoo pale, mimi naona kama kitu fulani, warekebishe wale wafanye hivi. Hicho ndio kitu unachostahili. Kwa hiyo kuzungumza sasa hivi ni sawa sawa kumpakazia mtu kitu ambacho hakistahili kwa muda huu, maana huu sio muda wake tena. Huu sio muda wa kuzungumzia tena mtu mabaya eti kwa sababu tunanitetea mimi. Kwa sasa hivi huwezi kunitetea. Sasa hivi ni sawa sawa na kuendelea kunisilibia mimi na kuendelea kunichafua na mimi nionekane mzembe, kumbe nilifanya uzembe kipindi fulani. Lakini kama ungeweza kusema hayo maneno wakati bado mpira ule haujaisha, ina maana kweli ulikuwa na nia ya dhati kuweza kurekebisha watu na kuona watu kweli wanapata faida kwenye kile alichokuwa nakifanya. Si unaelewa? Kwa hiyo mtu anayefanya hivyo kwa sasa hivi, ina maana mtu ana makosa, anakosea.
Mwezi Juni mwaka 2021 kama sijakosea, uliposti picha ya Harmonize. Yeah, ukaandika pacha, tembo, umeona, ukaweka picha yake pale, comment zikawa nyingi na nini, kila mmoja akawa anazungumza lake. Ile picha ilikuwa na target nini?
Cha kwanza yeye pia aliniposti pia. Kwani alikuwa anataka nini? Ni upendo tu, ni shout out kwa kuona kweli vijana pia waliwahi kufanya kazi pia. Hata mimi pia Harmonize anani inspire pia kufanya vitu zaidi, kwa sababu naona safari yake na naona nguvu anayoitumia. Hata kama ikitokea ananiambia bwana Enock leo karibu Konde Gang, nitamwambia sawa, nakuja na mikono miwili, kwa sababu naona jitihada zake na naona nguvu anayoifanya na naona vile ambavyo anavyojitoa pia kuhakikisha muziki unasogea. Kwa hiyo kumpost vile ni upendo tu kuona msanii mwenzangu anafanya kazi nzuri na anafanya vitu vikubwa tu. Kumpost pia ni sehemu pia ya kuwa na kumwekea tu hamasa kwamba pia kuna watu ambao pia wanafanya sanaa ambao pia nao pia wanatamani pia kufanya vitu ambao pia wewe sometimes unafanya au vitu unavyofanya kwenye sanaa yetu.
Unatamani kwenda Konde Gang?
Mimi natamani kuwa sehemu yoyote ambayo pia inakuwa na misingi mizuri na msanii. Kwa hiyo Konde Gang pia ni sehemu mojawapo pia ambayo pia inafanya jitihada kwa wasanii wake. Kwa hiyo si mbaya pia, hata kama kinamshika mkono bwana Enock karibu, nitamwambia haina noma, nitafika na mwisho siku kazi zifanyike, kwa sababu kikubwa sifanyi kazi eti kwa sababu yangu mimi nijifanyie. Nafanya kwa sababu ya kesho yangu na kizazi changu kinachokuja na familia yangu itafaidika nini sasa.
Mwanao Beka Flavour ameachia album yake ya Firstborn last time.
Kazi nzuri sana.
Album kali, sio?
Kali, kali, yeah.
Kwenye track namba 5
Ndio.
ngoma yake amewashirikisha Yamoto Band.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Mnasikika watu wawili na yeye akiwa watatu.
Ndio.
Hatumsikii Mbosso mle.
Ndio.
Story ya Mbosso alifanyiwa exclusive interview na akasema kwamba yeye alikataa kuingiza verse kwenye hiyo ngoma ambayo ilikuwa inaitwa Yamoto kwa sababu moja ya msingi. Alitamani sana kama Yamoto wangekutana watengeneze smash moja kubwa tu ambayo iko nje ya album ya mtu mwingine yoyote. Na hiyo ngoma akabidhiwe Enock Bella. Iwe ngoma special kabisa ya kumpush mwanetu asogee huko ambako sisi tupo kabisa, umeelewa? Kwa hiyo akasema mimi hapana, siwezi kufanya. Akakataa. Mbosso anaonekana ni mshikaji wako sana na anakutetea kwenye maeneo mengi sana.
Mbosso damu yangu sana.
Ukilinganisha na wengine wote.
Kulinganisha na wengine wote. Yaani Mbosso damu yangu sana na hakuna mtu ambaye hajui hilo. Na wakati mwingine pia sometimes inaletaga utata pia baadhi kwa baadhi ya watu kuona mimi niko karibu naye sana. Lakini hata siku moja huwezi kumkataa ndugu yako. Huwezi kumkwepa ndugu yako hata siku moja. Kwa hiyo kwenye track ya namba 5 ya kwenye albamu ya Beka, kuto kuwepo Mbosso sitokuwa na majibu sahihi kwa sababu sijui walizungumza nini ndani yake. Lakini wazo la Mbosso sawa, alikuwa wazo zuri na pia yeye alizungumza na alishawahi kunigusia hiyo, lakini sijajua kiliweza kubadilika nini. Sababu mimi pia Beka alinialika tu bana, njoo rekodi bwana, kuna kazi yangu na project yangu bwana ipo kwa mafilm pale, twende nitakustoa iko Sinza. Nikamwambia haina noma wewe ndugu yangu, kwa sababu mimi pia nimefanya naye kazi Beka kwenye ngoma yangu mimi nimemshirikisha ehe. Wakaniambia hilo, mimi nikamwambia haina noma, mimi nitafika anytime ni studio, mimi tutaenda kufanya. Kama ilivyo ada, kama ni familia ambayo sisi tumejuana na tumetengenezwa kwenye mziki, kwa hiyo tunaishi hivyo kwenye mziki. Kwa hiyo pia aliweza kuniambia hilo na akanifuata home nakumbuka, na tukaenda wote tukafanya jambo lake. Na sasa nilikuta pia Aslay alikuwa ameshafanya pia verse. Kwa hiyo nilikuwa sijajua kwamba, sikutaka kujaji sana kwa sababu najua pia hata yeye pia anaweza kumfuata Mbosso kwa muda wake na naye Mbosso naye akafanya verse mule. Umeona? Na pia sikuwa nataka kujaji sana kwamba kwa nini hii haikuwa yangu au ni project yake. Na tunachoamini kwamba huenda kesho na kesho kutwa ingeweza pia kuwa yangu pia ingefanyika, kwa sababu nilikuwa nategemea pia huenda kama imeanza project ya Beka na wote tumeingiza, basi na imani hata kesho kutakuwa na project ambayo mimi ya kwangu na wote tutakuwa tumeingiza, na kesho kutwa inaweza kawa ya Aslay ambao wote tumeingiza, na kesho kutwa kawa ya Mbosso, lakini wote tumefanyaje? Wote tumeingiza. Kwa hiyo nikawa na imani huenda itakuwa hivyo. Ingawaje wazo la Mbosso lilikuwa kwamba ianze ambayo mimi ndio itakuwa ya kwangu kwanza, na pia haikuwa hivyo, lakini na imani kulikuwa kuna labda misunderstanding kidogo tu kwenye kuwekana sawa kati ya Mbosso na Beka, ili mradi ili kazi iwe vipi. Yani hilo ndo ambalo kwa sijajua, siwezi kuwa najibu kamili.
Hata wewe wakati Beka anakupigia simu akukwambia kama mnaenda kutengeneza ngoma inaitwa Yamoto Band?
Hapana, na ile ngoma yetu Yamoto Band inaitwa Naoa.
Naoa featuring Yamoto Band.
Na mimi sikuona baya kwamba Aslay anafanya mimi nafanya, Mbosso atafanya. Sikuona baya kwa sababu ni project yake, haikuwa na ubaya.
Kuna shida gani mpaka inatokea huyu amfollow mwenzake, huyu kamunfollow na nini?
Kwani Aslay amemfollow Mbosso?
Hapana.
Hapana. Mimi nakuuliza na maana yangu, hilo jibu nilihitaji, nahitaji jibu lenye mashiko. Amemfollow Mbosso?
Aslay hajamfollow Mbosso na Mbosso hajamfollow Aslay.
Oh. Na vipi kuhusu mimi, Aslay ameniunfollow?
Haupo kwenye nini yake.
Ameniunfollow kwa sababu gani?
Sasa kuna bibi, mtuambie mna shida gani vijana?
Mimi nahitaji nikuulize wewe kwanza. Na maana ukiweza kunijibu tutapata jibu zuri sana. Kwa nini yeye ameniunfollow mimi?
Mimi sasa natafsiri maana ya kumunfollow mtu kwamba hataki kuona vitu vyako, amekupunguza kwenye urafiki wa mitandao, yani hakuhitaji huko.
Wewe sasa tafsiri wewe Anihitaji. Basi wewe ndiye anihitaji huko, lakini mimi bado namhitaji, ndio maana bado mimi sijamunfollow yeye. Na siwezi kumunfollow kwa sababu najua tulipoanzia. Tulipoanzia Aslay amenifanya mimi kuwa hapa. Najua Mungu ndo wa kwanza, lakini Mungu alipitisha malaika zake kwa mkubwa. Lakini kwa mkubwa huko Aslay ndo kaenda kunikutanisha na mkubwa. Lakini pia ndo sababu ya mimi kupo hapa, kwa sababu ya nguvu pia ambayo Aslay pia alitoa, kwa sababu yeye ndo alikuwa msanii wa kwanza ambaye ameanza kuonekana mkubwa na nawe, si ndivyo? Kwa hiyo mimi siwezi kumunfollow hata siku moja, na siwezi kumkataa, ni ndugu yangu.
Ulimuuliza shida nini?
Siwezi kumuuliza. Unajua kila mwanadamu ana ufahamu wake, si ndio? Anayejitambua hawezi kumwekea kasoro mwenzie kwa sababu hajui yeye kasoro yake iko wapi, si ndio? Kwa hiyo sasa hatuwezi, yani mimi siwezi kumuuliza kwa nini umeniunfollow, kwa sababu na imani huenda hajajitambua yeye ni nani. Akishajijua yeye ni nani na ana thamani gani pia kwa watu, Ndipo atakapoona kwamba hicho nilichokifanya ni kibaya ama ni kizuri. Kwa sasa tunamwacha kwanza, ili mradi pia ajifunze, kwa sababu wenyewe wanasema Swahili, asiyejua maana usimpe maana, si ndio? Kwa hiyo anatakiwa kwanza aelewe maana, alafu mwisho siku aje kupata jibu kwa nini aliweza kufanya kile kitu ni kizuri ama ni kibaya. Si unaelewa?
Imekukata hiyo?
Haiwezi kunikata. Haiwezi kunikata kwa sababu pia ndio maana nikasema hata awali wakati mwingine pia mtu anajifunza kutoka kwa mtu. Si unaelewa? Kwa hiyo huenda hata kama hilo jambo amenifanya mimi, huenda anahitaji kujifunza pia zaidi. Kwa hiyo anajifunza huenda kupitia mimi kwa kile alichokifanya. Anahitaji kuniona mimi, je, nitamkataa? Lakini mimi siwezi kumkataa kwa sababu najua yeye pia amenifanya mimi hata kwenye mitandao nionekane kwa sababu yeye alifanya. Yaani alifanya kwanza na mimi ndipo nikaja. Si unanielewa?
Au kwa sababu ukaribu wako wewe na Mbosso?
Sijajua ndugu mtangazaji.
Auogopi sasa hiyo pengine ukamkosa mpaka Beka naye?
Kumkosa mpaka Beka, ndugu zangu
Kwa sababu Beka na Aslay kwa sasa hivi na of course na Mbosso tena inaonekana kama vile wanavutana mashati hivi kwa sababu ya hizo collab na nini.
huko sasa sipo mimi kwa sababu mimi sina tabaka na ndugu yangu yeyote yule. Sina tabaka. Mimi nitakula ugali kwa yeyote nitakayetaka kwenda nikale ugali, nitakula ugali. Na hakuna mtu atakayenizuia wewe usile ugali huu. Hakuna mtu atakayeniambia bwana vua viatu huko, hapana. Au usije, hakuna mtu atakayeweza kunizuia. Mkubwa kitambo kabla hata Yamoto kila mtu ku separate alisema itafikia wakati mtashindanishwa, yani mtashindanishwa nyinyi kwa nyinyi, yani ndugu kwa ndugu nyinyi mtashindanishwa, wewe mkubwa kuliko wewe, wewe mdogo kuliko wewe, wewe uwezi, huyu anaweza. Hiyo itakuwepo. Na mkija kuvaa akili na kauli za marafiki wapya mtafeli. Na leo tunakiona ujue. Hata hizi maneno yote tunaona katika mtandao, tunasikia watu wanazungumza kwenye vyombo vya habari, yani hivi na mara leo nimezungumza hivi, yote kwa sababu ya watu ambao wanachochea vita. Hizi vita zinazochochewa hizi, watu wengine wanapata ugali. Si unaelewa? Hii huku kugombana, mtu anavyotia chokochoko, wewe unagombana huyo, unagombana huyo, unagombana huyo, yeye anapata vitu, content anazipata, anapata 200 300, anaenda kutengeneza maisha yake. Kwa hiyo sasa wewe unakupa wapi? Wewe umezalilika, ujue yeye kafaidika. Kwa hiyo hizo zilikuwepo toka awali kwamba bwana mtafanywa hivi, kutoka hiki, kutoka hiki. Yote tulishaambiwa. Kwa hiyo sasa ni wewe akili yako na ufahamu wako unajitambuaje kwenye.
Kwa Aslay inaonekana amejisahau.
Sijajua kwa kweli ndugu yangu. Sijajua. Kama amejisahau basi huenda anaweza akakumbuka kwa hiki kitu ambacho mimi nimekizungumza wakati huu. Mambo mengine mimi siyajui ndugu yangu.
Zungumza naye maneno machache sana kama mwanao ambaye amekusupport.
Aslay ndugu yangu, kipenzi changu, rafiki yangu, mdogo wangu. Ni vyema tukawa tunaishi kwa usawa. Si lazima mtu uwe naye karibu sana mpaka watu wajue kwamba uko karibu naye sana, lakini tujaribu kutengeneza huu mshikamano kama wa awali, ili mradi pia tusiweze kutengeneza picha kwa watu wengine, kwa sababu bado mashabiki zetu wanatamani pia kuona ule umoja wetu uendelee kubaki kama mwanzoni. Kwa hiyo sasa tujaribu kutengeneza huu mshikamano. Haijalishi yani kuna mambo gani ambao wanafanyika. Wakati mwingine pia marafiki wapya na watu wabaya ndio ambao wanapotosha. Si unaelewa? Kwa hiyo sasa tusishike akili za wengine, tujaribu kujishika sisi na kujua wapi ambapo tumetoka. Wewe ndugu yangu, wewe ndio umeniinspire mimi kufika mpaka hapa leo. Nakushukuru na nakupenda sana ndugu wangu. Mimi hamna hata siku moja ambayo nitakaweza kukaa pembeni na wewe kwa sababu umenitengeneza vitu vingi. Ndugu zangu wote, si tu Aslay, wote nyinyi ndugu zangu, familia yangu. Tulipotoka ni mbali. Tumefanya vitu vingi sana mpaka kufika leo. Si unaelewa?
Maneno mazito ya debate, mazito sana.
Yeah. Kabisa.
Love ni upendo.
Huu ni upendo. Na ni upendo kweli kwa sababu sijawahi kugawa mimi yeyote, sijawahi kumgawa. Lakini mimi sijawahi kumgawa yeyote, lakini mimi kweli damu yangu sana Mbosso. Lakini sijawahi kumgawa yeyote. Kwa sababu hatuwezi kuwa wote, yani wakati, yani hatuwezi kuwa wote hivi. Si unaelewa? Ndio maana hata vidole vyetu vinatofautiana. Yaani lazima kuwa kuna utofauti kidogo. Sio kugombana. Hata kama tutakuwa tuna ugomvi vipi, tusiweke mbele hadhira watu wakajua kabisa hawa sasa hivi wako sawa. Tunatafutia watu gari. Tusitengeneze maana picha hizo ndugu zangu, haipendezi.
Let's go back mwaka 2015 kama sio 2016, wakati mnatoa ngoma yenu ya Cheza kwa Madoido. Mwishoni kabisa anaonekana Diamond Platnumz Mbosso kamopoa mtoto mmoja hivi mkali sana South Africa huyo. Sasa anaenda naye room, anafungua na mkuta Diamond ana bebe kama nne hivi kitandani. Umeona? Diamond kama ameshika kichwa anamkata bwana, inakuwaje mdogo wangu, mbona tunaingiliana kwenye mamlaka tena? Ile video ni kweli Diamond alilipia yote mwanzo mwisho, na Moment ilikuwaje kipindi kile mmechukuliwa mkwenda naye South Africa?
Kwenye kulipia sijajua, kwa sababu kuna kampuni ndo ambayo nakumbuka iliwahi kutoa pesa. Kuna kampuni ambayo Bostale ndo ambayo alikuwa anazungumza nayo na tulikuwa wote kwenye gari kwa tunazungumza, anazungumza hiyo kauli na alikuwa anazungumza nao watu kuhusiana na safari ya kuondoka, kwa waingize hiyo fedha, umeona, wakawa mwambia haina shida. Kwa hiyo mambo mengine ya, na pia Diamond alikuwa ni sehemu pia ya Yamoto ya Mkubwa na Wanawe, naweza kusema ya Moto kwa sababu wakati mwingine alikuwa anatushauri, tulikuwa tunafanya wakati mwingine vikao vya mara kwa mara. Umeona, ofisini kwake tulikuwa tunakaa tuna discuss, tunazungumza nini ambacho tunataka tufanye, na yeye ndio alitoa wazo la sisi kuvaa sare. Yani mwanzoni tulikuwa tunavaa kila mtu ukavaa kaptula, ukavaa nini, shati, ukavaa koti, ukavaa kapelo, yani hivyo. Kwa hiyo yeye akatoa ile wazo pia. Kwa hiyo mara nyingi tulikuwa tunapata ushauri pia kwake na jinsi gani ya kutengeneza. Kwa hiyo kuhusiana mambo mengine kama alitoa fedha, huenda alitoa pia naye, siwezi jua mambo mengine kwa sababu management ndio ambayo ilikuwa inafanya hizo kazi. Mara nyingi msanii wewe unatakiwa yani uwe busy na kufocus vitu vitatu, si ndio? Uingie studio utajua una rekodi nini, lakini pia utajua una perform vipi, lakini pia utajua wewe riziki yako inaingiaje. Yani hivyo ni vitu vitatu kwa msanii ndio ambavyo utakuwa avijue. Kwa mambo mengine au sijui, lakini mimi najua kwamba Diamond naye alikuwa ni sehemu pia ya Moto.
Hakuna noma. Enock Bella, mimi nataka nikuulize kitu. Kitu gani kinakukata sana kwenye mitandao ya kijamii hasa hasa hizi peji za udaku hizi?
Wanakuwa na kauli ambazo si njema sana, lakini hizo zote ni kwa sababu uzuri tulishaelekezwa kutoka awali kwamba mtashindanishwa. Kuna watu watakwambia hujui, yule anajua, unabebwa, huyu abebwi. Umeona, kuna wakati watu walikuwa wanazungumza sijui wewe unabebwa, unabebwa, wanasahau kwamba mimi pia ndio nilioibeba Yamoto. Wanakuwa wananishangilia, wananifurahia kwa wanaona jamaa anabeba.
True story, true say bro, yeah.
Unaelewa? Ehe, lakini leo mtu akwambia mbona unabebwa, unabebwa, anaambia binadamu kumbe ni kigeugeu, ni mnafiki sana mwanadamu. Kwa hiyo hatumzingatii sana yeye pamoja na unafiki alionao. Kitu ambacho mimi sometimes huwa kinanikata kuona tunasahau, yani tunajisahau kwamba huyu mtu tuliwahi kumshabikia, tuendelee kumshabikia kwa sababu bado anaendelea kufanya kazi nzuri. Before alikuwa anaimba vipande vidogo kwa sababu bendi ndio ambayo alikuwa anamruhusu. Hawezi kuimba verse nzima. Akiimba verse nzima na maana sasa kuna uhondo fulani unakuwa umepungua kwenye bendi. Yaani kuna ladha fulani inakuwa imepungua. Sasa hivi lazima ipige nzima kwa sababu sasa hivi anajitegemea. Kwa hiyo lazima ipige nzima. Kwa hiyo bado ladha ni ile ile, hakuna kitu ambacho kimebadilika. Kwa hiyo watu wanakuwa nabeba ile kwamba bana huyu jamaa bwana, bwana huwezi bwana ukiwa hivi bwana, maana sio nzuri bwana, wewe huyu ameacha mziki. Sometimes ninaonaga kwenye page kubwa kubwa, sometimes ukiona ni post nimetoa kazi mpya, huyu bwana anafanya mziki kwa hivi. Yani huyu anasema ameacha mziki, yeye kumbe anaendelea kufanya mziki. Ni yeye ndo ambaye alikuwa anaambia kijiweni kwake, mimi mwanangu bila huyu mshikaji mimi mziki sipendi. Lakini leo kabadilika, leo anakuambia inakuwaje bwana, huyu vipi akaja tena mziki anaendelea kufanya, kwa na maneno fulani hivi mabaya. Kwa hiyo hiyo sometimes inakuwa nakata, lakini hainikati sana kwa sababu ni maneno ambayo anaishi na siku zote lazima utakuwa nayo.
Inakuumiza sana ile.
Kuna mtu mwingine anapigwa jiwe kabisa yuko stejini pale. Sio kwamba labda anaimba mziki mbaya, huwezi kufurahisha wote. Haiwezi kufurahisha wote. Kwa hiyo ni mara machache tu, sio mengi. Ni vitu vidogo tu. Vitu vidogo.